Basi ni furaha kuwa nyumbani mwa Bwana katika sabato hii ya pekee ambayo Mungu atupatia nafasi kuwa katika ibada hii. Sasa tunakwenda katika shule ya Sabato sehemu ya pili, ambapo tutakwenda kujifunza vitu mbalimbali ambazo tutaweza vitatukuza katika maisha yetu ya kiroho. Lakini ikiwa ni siku ya Sabato ya furaha na tuko nyumbani mwa Bwana, tunapaswa kufurahi daima. Furaha sote tutakwenda kusimama na wimbo namba ule 203. Kiongozi wetu wa nyimbo, karibu uweze kutuongoza.
Siku sitafanya kazi ya sabani kwa Yesu. Hapo tunapopumzika kwa ajili yake Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zote kwetu, lakini tutakumbuka ya sabani kwa Yesu. Kuonyesha ya kufanya kwa ya Yesu na kuonyesha njia tutatatu 4, 5, 6 zote kwetu, lakini tutakumbuka ya sabani kwa Yesu. Tuombe kila Sabato na kujifunza kwake, tutamtii daima, tutakaa na Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zote kwetu, lakini tutakumbuka ya sabani kwa Yesu.
Basi tukiwa tumedumu, tumesimama tuweze kusikia fungu la kukariri ambalo tulikuwa nalo katika
Hapa mwenyekiti, kanisa la Mungu ni la utaratibu. Watu mmekaa sana nyuma, tunaomba msogee mbele. Yaani mmeanzia kule alafu huku mbele mmeacha mabenchi. Tafadhali msogeni mbele.
Na Mungu awabariki sana mnapofanya jambo hilo la heri ili muwe kuwa na utulivu nyumbani mwa Bwana.
Fungu la kukariri linatoka Ufunuo 5 mstari wa 9, nalo linasema, nao waimba wimbo wakisema, nao waimba wimbo wakisema, wastahili wewe ukitwaa hicho kitabu na kufungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu kila lugha, kabila na jamaa na taifa. Mungu awabariki.
Basi heshima, tupige magoti tuweze kuomba.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu ketie juu mbinguni, Baba, tazama masaa ya asubuhi Baba, umekuwa nasi Baba, tunasema asante Mtakatifu. Tazama Baba, tunapiga magoti mbele zako, tunaomba.
Bwana Yesu asifiwe. Sabato njema. Basi ni siku ya furaha, tuendelee kuwa na furaha nyumbani mwa Bwana. Na hebu niambie mwenyekiti mwenzangu hapa, nini ambacho kinafuata wakati huu? Ikiwa watu wanahitaji kusikia neno la Bwana, wanahitaji kufarijika, wanahitaji kuponywa, nini ambacho kinakwenda kuponya wakati huu tena?
Sawa, wakati huu tutaenda kusikiliza ukuzaji, lakini kabla ya hapo, wakati tunaimba ule wimbo, mwenyekiti ulisema sote tusimame kwa furaha, lakini hamna ambaye alikuwa na furaha. Na sidhani kama wote tulipoingia ndani tulisalimiana. Kwa dakika moja kila mtu amsalimie mwenzie. Kwa dakika moja tu kila mtu amsalimie mwenzie.
Ni furaha leo, mbinguni itakuwaje?
Ni
Furaha leo, mbinguni itakuwaje?
Yapendeza sana, itakuwaje?
Yapendeza sana, mbinguni itakuwaje?
Basi Bwana awabariki kwa kusalimiana. Basi mtu ulioendelea kwa ajili ya ukuzaji, karibu.
Somo la 19 lenye kichwa kinachosema mahali bora kwa wenye mahitaji maalumu. Imeandaliwa na Mchungaji Philbert Mwanga, msaidizi wa mwenyekiti wa Union ya Kusini mwa Tanzania kwa watu wenye mahitaji maalum, yani STU. Shule ya Sabato ni mahali ambapo kila mtu anapaswa ajisikie kuwa ni mahali pake. Shule ya Sabato inapaswa kujali makana kuwa ni shule maalum kwa ajili ya makundi ya watu maalum. Lakini kuna shule zinazojulikana kama shule mchanganyiko. Maana yake ni shule yenye makundi ya watu wa aina zote, na shule hiyo inatumia neno mchanganyiko kwa tafsiri ya kuwa imewatambua watu wenye mahitaji maalum katikati yao, na si kwa kutambua tu, bali pia imewapa nafasi yao kushiriki huduma zote kwa manufaa yao pia. Wanakuwa sehemu ya huduma zinazotolewa. Hivyo shule ya Sabato inapaswa kuwa shule mchanganyiko kwa kutambua watu wenye mahitaji katikati yetu. Kitengo hiki cha watu wenye mahitaji maalum katika Conference Kuu GC kipo chini ya idara ya shule ya Sabato na huduma kuu kama ilivyo Dorcas na Amo, yani chama cha wanaume kanisani. Kitengo hiki cha watu wenye mahitaji maalum kinashughulika na watu wenye upungufu fulani ambao unawafanya washinde kumudu mazingira kama watu wengine. Ni kundi ambalo linahitaji kufikiwa kwa njia yao imewafanya wajisikie kuwa mazingira ya ibada zote ni rafiki kwao. Ni vyema kila kanisa kuainisha kundi hili la watu wenye mahitaji maalum kama ifuatavyo. Namba 1, watu wasioona, yani blindness au visual impairment. Namba 2, watu wenye uziwi au kiziwi, kwa lugha nyingine nasema deafness au hearing impairment. Namba 3, watu wenye matatizo ya ubongo, yani mtindio wa ubongo, kwa lugha nyingine nasema intellectual disability. Namba 4, watu ambao ni walemavu wa viungo vya mwili, mobility and physical disability. Namba 5, watu wenye matatizo ya kuwasiliana, yani communication disorder. Namba 6, watu wenye matatizo ya akili na misongo mikali, yani psychiatric or emotional disability. Namba 7, watu wenye ulemavu, matatizo yasiyoonekana, yani hidden disability. Namba 8, watu wenye ulemavu wa ngozi, yani albinism. Namba 9, watoto yatima orphanage, wajane na wengine widows and widowers. Namba 10, watu wenye magonjwa sugu yasiyotibika chronic sickness. Hili ni kundi ambalo Yesu amelinunua kwa damu yake ya thamani. Amewafia kama watu wengine alivyowafia. Ndiyo maana Yesu amesema viwete watembee na vipofu wapate kuona tena, Isaya 35 na Mathayo 9 mstari wa 36.
Watu wenye madhaifu mbalimbali, kila shule ya Sabato ihakikishe kuwa inaandaa orodha ya watu wenye mahitaji maalumu na kuipeleka conference kwa mkurugenzi wa shule ya Sabato ili ajue namna ya kutafuta njia ya kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum akishirikiana na union yetu. Watu hawa wanahitaji mibaraka maalum. Watu hawa wanahitaji mibaraka ya shule ya Sabato kama wewe na mimi tunavyohitaji tunapokwenda kanisa kila juma. Mungu awasaidie viongozi wa shule ya Sabato wanapochukua hatua leo za kuainisha watu wenye mahitaji maalum. Nini kifanyike leo? Anayeongoza somo la ukuziaji amwite mbele mkurugenzi wa shule ya Sabato na karani wa shule ya Sabato kwa dakika 2 au 3 kuchukua orodha ya watu wenye mahitaji maalum. Hatimaye mkuu wa huduma wa shule ya Sabato watume taarifa haraka kwa wakurugenzi wa conference kwa utendaji wa haraka. Kisha ombeni na kuunda kamati maalum ya kuwasaidia. Bwana awape neema yake mnapotenda jambo hili. Bwana awabariki kwa kusikiliza somo hili la ukuziaji la leo Mei 10. Mungu awabariki.
Amen. Kanisa, haleluya. Mnasemaje kwa somo? Hebu fikiria mtu fulani pale ambaye unamwona kwamba hana akili timamu vizuri, lakini Yesu anasema kwa maana jinsi Mungu alipenda nini, ili kila mtu amwaminie awe na uzima nini. Kwa pia naye yule anahitaji wokovu. Ni njia gani utafanya ili aweze kumsaidia kupata wokovu? Muombe Roho Mungu akuongoze, utafanya njia nzuri ya kuweza kumsaidia kila mtu aliyepo katika ulimwengu huu anahitaji kupata wokovu. Lakini pia watu wako wengi ambao wana mahitaji maalum. Kwa tufanye namna ambavyo Mungu katupatia vipaji na karama kuwasaidia katika mahitaji yao. Ndivyo agizo ambalo tutapewa watu wa shule ya Sabato kwa ajili ya kuwasaidia watu mbalimbali kwa ajili ya wokovu wao. Basi wakati huu mwenyekiti, hebu tuambie nini ambacho kinakwenda kufuata baada ya kuweza kusikia somo la ukuziaji ambalo linamhitaji kila mtu mmoja yuko katika kanisa hapa aweze kusaidia watu pia wenye mahitaji maalum waweze kumjua Yesu.
Bwana ni mwema. Basi kwa wakati huu, kwa haraka, naomba kwaya vijana ya kanisa tuweze kupita mbele kwa ajili ya wimbo mmoja.
Nzovwe. Basi hebu sikia ujumbe ambao wanao katika siku ya leo kwa makini tena, sikia ujumbe wa neno la Mungu.
Tumepewa zawadi moja, tuitunze vizuri. Zawadi yenyewe ni Sabato ya siku ya saba. Zawadi yenyewe ni Sabato ya siku ya saba. Tumepewa zawadi moja, tuitunze vizuri. Zawadi yenyewe ni Sabato ya siku ya saba. Zawadi yenyewe ni Sabato ya siku ya saba. Alipomaliza Bwana kuumba, katupa
Tutakuwa tumetii maagizo ya Bwana. Hapo tutakuwa tumetii maagizo ya Bwana.
Siku hiyo twaitunzaje? Ni kwa kutofanya kazi.
Hapo tutakuwa tumetii maagizo ya Bwana. Hapo tutakuwa tumetii maagizo ya Bwana.
Basi hiyo ni kwaya ya vijana ambayo imetoa wimbo huo. Basi wakati huu mwenyekiti anaenda kufuata.
Jamani, mnakumbuka kichwa cha somo la utume wiki iliyopita, Jumamosi iliyopita? Mnakumbuka? Hamna anayekumbuka? Basi kichwa cha somo cha utume cha leo kinasemaje?
I say, kichwa cha somo cha juma lililopita kilikuwa kinasema safari ndefu kwenda mbinguni, sehemu ya kwanza. Lakini leo maanake ni sehemu ya pili ya kichwa cha somo hicho. Hebu tusikie nini ambacho kinafuata baada ya huyu kijana Pada kujua imani hii ya Adventista wa Sabato na kuona safari ndefu hiyo ya kwenda kwa Mungu. Hebu mtu wa nchi za mbali, karibu tuambie nini kilifuata baada ya huyu Pada kwenda kujua imani hii ya Adventista wa Sabato na kuona safari ndefu ya kwenda kwa Mungu iko vipi? Karibu.
Na kwa sababu tupo nje ya muda, tunaomba.
Sabato njema. Basi kichwa cha somo kinasema safari ndefu kwenda kwa Mungu, sehemu ya pili, na Pada toka Thailand. Basi juma lililopita tuliweza kuona Pada ambaye alikuwa na umri wa miaka 12, jinsi alivyoweza kushangazwa na kaka yake mkubwa ambaye aliitwa Moja, jinsi alivyoweza kufanya maamuzi nchini Thailand. Lakini Moja aliweza kumwalika mdogo wake Pada aweze kutafuta na kugundua kwa kuweza kuhamia naye kwenda nyumbani kwake ili kuweza kuishi naye pamoja na mke wake pamoja na watoto wake. Basi mwandishi anaendelea anasema, baada ya majuma na miezi kuweza kupita, basi Pada alikuwa akitafuta na kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kimeweza kumfanya Moja na familia yake kuweza kuhamia katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Na hivyo familia ya Moja ilikuwa kila wakati siku ya Sabato ilikuwa na matembezi ya muda mrefu ambayo ilikuwa ni takribani umbali wa urefu wa kilomita 13 kila Sabato alikuwa akiweza kwenda kanisani. Basi padre aliendelea kujiuliza maswali haya Kwamba kwa nini kaka yake ameweza kuamua kuwa Mwadventista na hakuweza kufanikiwa kuweza kupata majibu ya haraka. Lakini kitu cha pekee alichoweza kugundua kutoka kwa kaka yake moja ni kwamba alikuwa mwaminifu sana katika siku ya Sabato kuweza kuwahi kwenda kanisani, lakini pia alikuwa akiamsha familia yake mapema kabla ya mapambazuko ili kuweza kuanza safari hiyo ya kuweza kuelekea kanisani. Lakini pia aliweza kuona kaka yake kwamba hakuweza kujali hali gani ya hewa itakapobadilika, kama kutakuwa na mvua au baridi, alikuwa akiweza kuzingatia sana siku ya Sabato kwa uaminifu kuweza kufika kanisani. Pia kitu cha pekee alichoweza kugundua pia kuweza kutoka kwa kaka yake ni kwamba mmoja aliweza kuwa mwaminifu katika kutoa matoleo siku ya Sabato, kwani kila siku ya Sabato alikuwa akipita na fedha zake katika chombo cha matoleo kuweza kutoa sadaka. Na hivyo mmoja aliweza kumwambia mdogo wake Padre kwamba fedha zote tunazopata kwamba ni za Mungu, na akaweza kumwambia ninamrudishia Mungu kile ambacho tayari ni chake kama zawadi ya shukrani. Basi Padre kwa wakati huo alikuwa ameishi kwa muda wa miaka 12 na familia yake pamoja na mama yake, walikuwa wakiishi katika mazingira ya kimaskini, lakini alikuwa hakuweza kuelewa kwa undani zaidi jinsi ambapo kaka yake mmoja aliweza kuwa na pesa, sio pesa nyingi, lakini zilikuwa zikiweza zikimsaidia kuweza kukidhi mahitaji yake maalum katika familia yake. Na alikuwa akijiuliza mara kwa mara, familia yetu ni maskini, lakini kaka yangu mmoja hajawahi kukosa pesa, chakula hakipungui wala mahitaji mengine nyumbani hayakosekani. Alikuwa akijiuliza sana swali hilo. Basi mwaka ulipita, miaka miwili ilipita, miaka mitatu ilipita, watoto watatu wa mmoja waliweza kukua na hatimaye mmoja akaweza kuwapeleka katika shule ya Adventista wa Sabato. Bado padre aliendelea kujiuliza kwamba kaka yake amekuwa akitoa wapi pesa mpaka anaweza kuwafanikisha watoto wake kuwapeleka katika shule watoto wote watatu. Basi padre hakuwahi kwenda shule kwa wakati huo, lakini alikuwa akitamani sana kwenda shule, na kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 15, na alitamani kwamba yeye pia angeweza kupelekwa shule, lakini alifikiria sana kuhusu changamoto yake na akaweza kujiuliza, je, inaweza kuwa hii ndio sababu moja akawa Mwadventista? Yeye ni tajiri, lakini kamwe hapungukiwi na kitu chochote, ana chakula na mavazi na anaweza kuwapeleka watoto wake shuleni. Anampenda Mungu wa mbinguni na Mungu wa mbinguni humpa mahitaji yake yote. Basi upendo wa Mungu ukaendelea kukua katika moyo wa Padre na akaweka mizizi katika moyo wa Padre. Basi alitamani sana kuweza kuishi kwa ajili ya Mungu ambaye Mungu akimsaidia kaka yake mmoja kwa kuweza kumpatia mahitaji yake yote yaliyo muhimu na kuweza kuijali familia yake. Basi padre akaweza kuamua kuweza kujitoa kwa njia ya ubatizo, na hivyo akaweza kubatizwa, japokuwa hakuwa ameweza kuamini kabisa kiundani zaidi, kutokana tu na vile kaka yake jinsi alivyokuwa akimtumikia Mungu na hakuweza kukosa mahitaji yake yote yaliyo ya muhimu. Basi padre aliweza kuamua kuweza kujiunga na shule ya Adventista wa Sabato pindi alipokuwa na miaka 17, na hakuweza kuelewa kwamba ni kwa jinsi gani ataweza kusoma, kwani familia yake ilikuwa ni maskini na hakuwa na pesa. Hivyo akaweza kufanikiwa kuweza kujiunga katika darasa la kwanza akiwa na umri wa miaka 17. Hivyo akawa ni mtu ambaye alifanya kazi kwa juhudi ili aweze kuweza kufanikiwa kuweza kulipa ada, lakini pia akawa ni mtu ambaye alisoma kwa juhudi ili kwamba aweze kufanikiwa kuweza kufaulu vizuri. Basi alipoweza kumaliza masomo yake, akaendelea kuwafundisha watu wengine habari za Mungu ili pia nao waweze kujua kwamba Mungu anayetoa mahitaji kwa watu wote ni Mungu aliye hai. Basi padre alipoweza kufanikiwa kuweza kumaliza masomo hayo, akaweza kufanikiwa pia kuweza kujiunga na chuo, akaweza kujiunga na chuo cha Waadventista wa Sabato ambapo aliweza kusomea umishonari na akaweza kumaliza elimu yake. Pia alipoweza kumaliza elimu yake, basi padre akaweza kufanikiwa kuweza kupata kazi, akawa ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini pia akawa ni kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Thailand. Na kwa sasa padre ana mke na watoto watatu, ambapo mke wake aliweza kukutana naye katika shule ya Waadventista wa Sabato. Pia kipindi cha utoto wake, pindi alipokuwa akikua, aliweza kuona jinsi gani katika kijiji chao kuweza kukua kwamba alikuwa na maisha yaliyo magumu, lakini pia alikuwa ni maisha ya kimaskini na watu wengi hawakuweza kwenda shule. Hivyo baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kupata Akawa ni mtu ambaye anakitembelea kijiji chake alipoweza kukua, na kila mara alipokuwa akitembelea, basi alikuwa akihitaji kwenda na bahasha 50 au zaidi ambazo zilikuwa na noti ya bahasha 50 au 100 ili kuweza kuwagawia wanakijiji katika eneo alipokulia. Basi wanakijiji wale walipokuwa wakimuona walikuwa wakifurahi na kutabasamu, na wengi walikuwa wakisema Pada ni mwenzetu, alikulia hapa, lakini ana elimu nzuri, gari nzuri na mshahara mzuri. Mungu wake anamtunza, labda Mungu wake pia anaweza kukutunza. Pada anazidi kuombea wanakijiji ambapo katika eneo alilokulia kwamba siku moja waweze kujua kwamba Mungu wa mbinguni tayari anawatunza na anataka kuwaokoa kwa ajili ya uzima wa milele. Basi sehemu ya sadaka ya Sabato ya 13 ya mwaka 1988 ilienda kusaidia, alisaidia kujenga bwalo la kulia chakula, kama tu ambavyo matokeo ya sadaka hiyo Sabato ya 13 bado yanaonekana kupitia maisha ya Pada na wengi ambao wamesoma katika chuo kikuu cha kimataifa cha Asia Pacific. Sadaka ya robo hii pia itakuwa na mvuto wa kudumu kwa baraka za Mungu. Asante kwa kupanga kutoa kwa ukarimu sadaka hii. Vidokezo vya kisa: onyesha Thailand kwenye ramani, tamka Pada kama BA dashi da, tamka moja kama MORDG dashi A. Pakua picha kwa ajili ya kisa hiki kutoka Facebook, shiriki machapisho ya utume na taarifa za kweli kutoka division ya kusini mwa Asia Pacific. Fahamu kwamba kisa hiki cha utume kinaeleza malengo yafuatayo ya mpango mkakati wa kanisa la Adventista la Sabato. Nitakwenda lengo la utume namba 2, kuimarisha na kufanya vitu anuwai kwa ajili ya ufikiwaji wa Adventista katika mji mkuu katika dirisha la 1040 kati ya vikundi vya watu ambao hawajafikiwa na waliofikiwa kwa uchache na kwa madhehebu yasiyo ya Kikristo. Lengo la kukua kiroho namba 5, kuwafikia watu binafsi, familia zao, kuwa wanafunzi ili waishi maisha yaliyojazwa Roho Mtakatifu. Lengo la kukua kiroho namba 6, kuongeza upatikanaji, utunzaji, urejeshwaji na ushirikishwaji wa watoto, vijana na vijana wakubwa. Na lengo la kukua kiroho namba 7, kuwasaidia vijana na vijana wakubwa kumpatia Mungu na Muay Thai ni mchezo wa taifa la Thailand na unajulikana kama sanaa ya viungo nane kwa sababu ya matumizi yake ya ngumi, viwiko, magoti na ngoko kama kupigana. Misitu ya Thailand ni makazi ya tembo, chui, chui wakubwa wenye milia, nyati na tapira na marayani waliofunikwa kwa manyoya meusi kwenye nyuso ya mbele. Samaki mkubwa zaidi ulimwenguni. Uzito wa popo wa bumblebee ni wakiwa na 0.07 au 2 gramu tu, sawa na vibanio viwili vya karatasi. Papa nyangumi anayeweza kupatikana baharini karibu na Thailand ana uzito wa takribani tani 20 au kilo 18,144, na anaweza kuwa na urefu wa futi 62 au mita 18.8. Bwana awabariki.
Sabato Nzovwe. Mimi kama mwenyekiti Shadrack Gwasa, lakini pia nilikuwa na mwenyekiti mwenzangu Angelista Ndahiro, nyosha mkono. Lakini pia aliyepatia somo la utume ni Elina Kamwela, ndiye mkashi mkono. Lakini pia aliyepatia fungu kuu anaitwa Getruda Joseph, fungu la karibu ni pamoja na ombi. Lakini alipatia somo la ukuziaji anaitwa Thomas, punga mkono pia. Basi Mungu awabariki, mkurugenzi karibu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Basi nitawasomea taarifa ya Sabato mbili zilizopita kwa ufupi kama ifuatavyo. Waliosoma lesoni kwa mpango kwa Sabato iliyopita walikuwa 10 kati ya 148, lakini waliosoma Sabato ya mbele yake, waliosoma lesoni kwa mpango walikuwa 7 kati ya watu 172, na waliosoma japokuwa si kwa mpango walikuwa 24, na waliosoma kwa Sabato ya mbele yake walikuwa 21. Waliosoma lesoni kwa njia ya mtandao walikuwa watatu Kwa mpango walikuwa 9, lakini sabato iliyofuata waliosoma Biblia kwa mpango walikuwa 5, na waliosoma kesha au roho ya unabii walikuwa 23, na sabato iliyofuata basi walibaki hao hao 23. Waliosoma lesoni pamoja na watoto wao walikuwa 3 kati ya watu 43, na sabato iliyofuata wakapungua wakabaki 2 kati ya watu 48. Na waliokariri fungu walikuwa watu 2, na sabato ya mbele yake basi walikuwa watu 9. Walio na mwongozo wa kujifunza Biblia walikuwa 32, na sabato iliyofuata walikuwa 36. Lakini huduma kwa Yesu waliotembelea kwa kusudi la Injili, sabato iliyopita walikuwa 7 na iliyofuatia mbele yake walikuwa 13. Lakini walio magazeti na vitabu vya vizuri vilivyotolewa vilikuwa 15, na sabato iliyofuata 15 pia. Mafundisho yalikuwa 17 kwa sabato ya mwanzo, na sabato iliyofuata yalikuwa 20. Roho zilizoongolewa kwa sabato ya mwanzo zilikuwa 8, na sabato iliyofuata walikuwa 5. Basi Bwana awabariki. Yafuatayo ni matangazo kwa ufupi. Awali ya yote nitoe utaratibu hapo, lakini pia kwa wale ambao hawana madarasa, kwa maana ya kwamba hawafahamiki darasa lao ni wapi, watabaki hapa katikati. Lakini nitapita kwenye huko vikosi tuonane na wale waziri, kwa sababu nimedumu nikiwatumia meseji ili kuona mmefikia wapi. Kwa hivyo ninapita kwa kila kikosi kwa ajili ya kukamilisha zoezi hilo ambalo tulikwisha kuahidiana na kukubaliana. Basi Bwana awabariki tunaposhirikiana katika mtazamo huu. Jumamosi ijayo atakayotuhudumia mwalimu wa walimu atakuwa Musa Chacha, na darasa ambao watatuongozea shule ya Sabato itakuwa ni kikundi cha Hope Voice. Bwana awabariki.
Basi tunapokwenda kumaliza, tuombe na ule mtu wa ombi la kufunga akaribie.
Tupige magoti. Tupige magoti tuombe. Tunakushukuru, tunasali, tumemaliza kipindi chako Baba, katuongoze.